يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu alituambia la'allakum tattaqun. Zamani mnapofunga ile saumu yenu itakuwa ni sababu yenu nyinyi kumwogopa Mwenyezi Mungu. Iwapo mmoja wetu yuko ndani ya saumu na hahisi kumwogopa Mwenyezi Mungu katika moyo wake, basi hii ni ishara ya wazi kuwa saumu kwake yeye haijafanya ile kazi ambayo imewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia ni ayyama ma'dudat, ni siku chache, ni siku za kuhesabika, ni 29 au ni 30. Na ukiziangalia siku zenyewe namna zinavyokwenda mbio ni ajabu. Ni juzi tulikuwa tukiangalia na leo twahesabu Ramadhani kuwa tuko katika Ramadhani ya 6, bali wengine wahesabu kuwa leo wako katika Ramadhani ya 7. Kadiria kuanzia leo Ramadhani ya 6 mpaka wiki ijayo, Ijumaa ijayo tutakapokutana tena, itakuwa twazungumza tuko Ijumaa ya ngapi. Basi ndugu zangu watukufu Waislamu, kwanza tumuombeni Mwenyezi Mungu apokee amali zetu tunazozifanya katika mwezi wa Ramadhani.
Pamoja na mapungufu yaliyoko, pamoja na kasoro zetu, mara tumefunga, ukitembea hivi umeona mwanamke yuko tuputupu, umefunga mara kidogo umezungumza urongo, umefunga lakini ukipita hivi umewasikia watu wasengenya. Tumwombeni Mwenyezi Mungu haya madhambi atusamehe, azipokee hizi ibada zetu za swaumu. Tumwombeni Mwenyezi Mungu walio wagonjwa awape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, wenye madeni awakidhie madeni yao, wenye dhiki awaondolee dhiki zao, na sisi tulioko hai atupe husnul khatima ukifika wakati wetu. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa tabia nzuri ambazo twapenda siku ya leo katika dakika hizi chache tulizonazo tuizungumze ni tabia ya kujuliana hali. Miongoni mwa tabia nzuri ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisisitiza kwa masahaba ni hii tabia ya kujuliana hali. Zamani tunapomkosa mmoja wetu hapa msikitini, tujulie hali, mbona hakuja kuswali? Huyu bwana vipindi vyote vya swala tuko naye hapa, mbona leo salatu dhuhuri hatukumuona? Kwa ulimwengu wa leo, ulimwengu wa masimu, angalau tumpigie simu tumjulie hali. Awezekana ni mgonjwa, awezekana ana matatizo, yawezekana katika matatizo aliyonayo yuwahitajia msaada. Sisi tunapomjulia hali itakuwa ni rahisi kumsaidia mtu kama yule. Watu tunaoishi majirani, zamani siku mbili tatu hujamuona jirani yako, miongoni mwa tabia nzuri ambazo Mtume ametufundisha ni kumjulia hali mtu kama yule. Jirani, mbona sikuoni? Mbona kuna matatizo gani? Pengine jirani yule yuko katika hali ambayo yuwahitajia msaada na awezaye kumsaidia ni wewe. Zamani ndugu zangu, masahaba Bwana Mtume na wema waliopita, hii ilikuwa ndio tabia yao. Tabia yao walikuwa wakijuana katika sehemu za ibada, watu walikuwa wakiswali pamoja, na wanapomkosa mmoja wao, watu ilikuwa hakuna masimu, watu walikuwa wakienda nyumbani. Tumemkosa mmoja wetu salatu dhuhuri, tumemkosa salatu la asri. Watu walikuwa wakisema huyu bwana hana tabia ya kukosa swala mbili mfululizo, liko tatizo. Watu wataondoka baada salati la asri waende nyumbani kumjulia. Huyu bwana hakuja kuswali, alikuwa ni mgonjwa, watampa pole. Huyu bwana hakuja kuswali, alikuwa yuko shamba, watampa pole. Huyu bwana hakuja kuswali, alikuwa basi tu wasikia uvivu. Walikuwa wakimwambia a'dhama Allahu ajraka wa ahsana azaaka wa ghafara limayitika, humpa ile pole ya mtu aliyefiliwa, kwa sababu wakati wa swala hukwenda kuswali na hukuwa na dharura yote ya kutokwenda kuswali. Sasa ndugu zangu, tabia hii imo katika Uislamu? Ikiwa tabia hii imo katika Uislamu, ni dalili gani ambazo zaizungumza tabia hii? Na je, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anayo tabia hii? Ikiwa Mtume alikuwa nayo tabia hii, kwa mfano, mbona leo tabia hii sisi tumeiacha katika majumba yetu, tumeiacha katika majirani zetu, bali tumeiacha hata misikitini kwetu? Miongoni mwa hadithi zinazoizungumza tabia hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad iliyopokewa na Abu Huraira. Mtume Muhammad yasema, mathalu lmuminina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi lwahidi idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu jasadi bisahari walhumma. Mtume asema hawa waumini namna wanavyofaa kupendana, wanavyofaa kusaidiana, wanavyofaa kuangaliana. Mtume asema ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Huu mwili wako namna ulivyo, angalia kidole cha mguuni kikiuma hupati usingizi, kidole hakilali, hakina macho ya kufumba. Lakini lao kidole kimepasuka au kama kina jipu na lapiga vizuri lile jipu, macho hayatopata usingizi. Kwa nini asipate usingizi wakati kinachouma ni kidole, sio macho? Ni kwa sababu mwili wako mishipa yake imeshikana baadhi yake na baadhi nyingine. Kwa hivyo kidole kikiuma, ule uchungu utausikia mpaka huku kwenye kichwa, utashindwa kupata usingizi. Basi namna hiyo hiyo na sisi Waislamu watakikaniwa tuishi namna hiyo. Mmoja wetu akipata matatizo lazima tusimame na yeye, tuhisi ni kama lile tatizo limempata mmoja katika sisi. Hii ni hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo tabia hii ya kujuliana hali, ndugu zangu, iko katika Uislamu. Inapopatikaniwa tabia hii, ndugu zangu, wanazuoni wasema kuna baadhi ya faida hupatikana. Kwa mfano, nazungumza kwa mustawa wa hapa msikitini kwetu Swalihina, na waweza ukauchukua huu mfano ukaupeleka kwa mustawa wako wewe na majirani, au mustawa wa Mombasa nzima, Kenya nzima, dunia nzima. Ikiwa sisi hapa msikitini kwetu Swalihina tutakuwa na tabia ya kujuliana hali, kuna faida tatu zitapatikana. Faida ya kwanza, wanasema ulamai, kutapatikaniwa umoja kati yetu sisi, ili atarabutu, kule kushikamana na umoja kati yetu sisi kutapatikaniwa kwa sababu ya kujuliana hali. Faida ya pili, wanasema kutapatikaniwa mapenzi kati yetu sisi kwa sisi, kwa sababu yule ambaye hauliziwi hujihisi kwamba mimi si chochote si lolote mahali pale, na ndiyo maana nikiweko ni sawa na nisipokuweko pia ni sawa. Lakini mtu ambaye yuwajua mimi watu wamefunga safari wamekuja kunijulia, mbona sionekani msikitini? Hili ni jambo wanasema ulamai humtia mapenzi yule anayekwenda kutembelewa, akajihisi kwamba na yeye yuwapendwa, akajihisi kuwa na yeye yuonekana mchango wake mahali kama pale. Hii ni faida ya pili. Lakini pia faida ya tatu ambayo ulamai wameitaja wasema ni kuwafundisha wale wadogo wajue ya kuwa mtu asipopatikaniwa watu huenda wakamjulia hali. Wale wanaokulia mabarobaro, watoto wadogo wale wanaokuja misikitini, zamani wanapowaona watu wazima, watu wameshikana, waenda kumwangalia mmoja wao, waenda kumjulia hali mmoja wao, mathalan baada al-asri. Hili jambo huwafanya wale wadogo na wao wakakulia na hii tabia, wakajua ya kwamba mmoja akikosekana ni haki twende tukamwangalie na tumjulie hali. Abu Darda, mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, ana maneno maarufu. Maneno haya yamo katika Musannaf ya Abi Shaiba. Yuwasema Abu Darda, man yatafakkad yufqad, man yatafakkad yufqad, yeyote ambaye ana tabia ya kuwajulia watu hali, siku na yeye akipatikaniwa na jambo watu watamjulia hali. Mwenye tabia ya kutaka kuwajulia watu hali, mtu ambaye yuishi na jirani akawa yamjulia hali jirani yake, waendeleaje, sijakuona siku mbili tatu hizi, amekwambia ni kwa sababu nilikuwa kazini kidogo, natoka kuchelewa, nikija naja usiku watu wamelala. Kisha muangalie jirani huyo huyo, huyu mwenye kumuulizia, mimi ndiye ninayemuulizia jirani. Sasa jaalia mimi ndiye jirani hanioni, Kwa kuwa mimi nina mazoea ya kumjulia hali yeye, na yeye siku hiyo atanijulia hali mimi. Ndio maneno ya Abu Darda yaliposema, man yatafaqad yufqad, yeyote mwenye tabia ya kuwajulia watu hali, na yeye akikosekana watu humjulia hali. Sasa ndugu zangu Waislamu, hii tabia Mtume Muhammad alikuwa nayo? Naam, alikuwa nayo, bali si mtume peke yake, hata mitume waliotangulia kina Nabii Suleiman walikuwa nayo. Wewe muangalie Nabii Suleiman alayhi salam, Qur'ani yasema katika suratu An-Naml, wa hushira li Sulaimana junuduhu. Siku moja Nabii Suleiman alikusanya wanajeshi wake wote, wanajeshi binadamu, wanajeshi majini, wanajeshi ndege, wanajeshi wanyama. Hebu fikiria, kadiria ule uwanja utakuwa umejaa na wanajeshi kiasi gani? Wanajeshi wamejaa tele. Lakini Nabii Suleiman pamoja na kuwa kuna wanajeshi wengi, akaangalia akataka kujulia, mbona fulani simuoni? Qur'ani yasema watafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin. Wakati akitembea na kuangalia wanajeshi wake, alipofika pale pale penye ndege wa kuruka, wale wanajeshi wake ambao ndege wa kuruka, aliangalia katika maelfu ya wanajeshi, akatambua kuwa kuna mwanajeshi mmoja hayuko. Kwani hawa wote mamilioni hawatoshi? La, ni mwenzetu huyu ni mmoja katika wanajeshi wangu. Qur'an yasema watafaqada at-tayra faqala maliya la ara al-hudhuda, akasema mbona simuoni Hudhud? Kuna mwanajeshi mmoja peke yake katika maelfu simuoni, yuko wapi Hudhud? Amkana min al-ghaibin. Sasa ikiwa Nabii Suleiman, chukua kiasi, ikiwa Nabii Suleiman mwanajeshi mmoja ndege anayeruka amemkosa akamuulizia, je, mwanajeshi mmoja mwanadamu angelishindwa kumjua na kumuulizia? Kwa hivyo hata mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa na ada ya kuwajulia hali. Akimkosa mtu yataka aulizie yuko wapi, mbona hayuko, na ndio tutamuona Nabii Suleiman aliyemtafuta Hudhud. Ama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam usiulize. Kwa mtume ilikuwa ni ada, hadithi zimekuja kwamba mtume kana yatafaqadu marlana, kana yaudu marlana wa yatafaqadu ahwalana wa yashhadu janaizana. Yani mtume alikuwa akimjulia hali mtu kama hayuko, mtume alikuwa akiwatembelea wagonjwa, mtume alikuwa akisikia mtu amekufa alikuwa akifuata jeneza. Na ndio ukisoma katika taarikhi ya Bwana Mtume Muhammad, siku moja mtume ameketi, maswahaba tele wamejazana. Mtume akawaangalia maswahaba akajua kuna mtu hayuko. Mtume akawauliza maswahaba wake, mbona simuoni Thabit ibn Qais ibn Shammas? Sahaba mmoja tu, lakini mtume amejua hayuko. Mbona simuoni Thabit ibn Qais ibn Shammas? Masahaba mmoja katika masahaba akamwambia mtume, wacha niende nyumbani kwake nikamjulia hali. Mtume akamwambia nenda. Yule sahaba akaenda nyumbani kwa Thabit ibn Qais ibn Shammas, akamwambia vipi? Mtume akuulizia sawa, mbona hakuoni? Ndugu zangu, sawirisha haya maneno, ni mtume. Ankuja mtu asema mtume akuulizia, wewe wajihisi vipi? Wajihisi kwamba yani hata watu wote wakiketi, kumbe na mimi nina thamani, mpaka mtume yuwanijulia kwamba mbona hanioni, na yuwatumana mtu aje anijulie hali. Ona mapenzi yanavyojengeka. Mtume aulizia mbona hakuoni katika majlisi yake, na wakati huo ana takriban siku tatu hajakwenda katika majlisi ya mtume. Thabit ibn Qais akamwambia huyu bwana, nenda ukamwambie mtume siwezi tena kuja katika majlisi yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabii Wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dhikum li ba'dhin an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Mwambie Mwenyezi Mungu ameteremsha aya asema tukizungumza na mtume sauti zetu ziwe chini ya mtume iwe juu. Na ikiwa sauti zetu zitakuwa juu ya mtume iwe chini, basi thawabu zetu swala, zaka, hija, saumu, thawabu zote zitapomoka. Kamwambie mtume, mimi sauti yangu siwezi kuzungumza polepole. Mimi nikizungumza lazima sauti yangu iwe juu. Sasa masala ya kuondokewa na thawabu mimi siyataki. Kwa hiyo mwambie mtume, mimi siwezi kuja katika majlisi yake kwa sababu ya sauti yangu na hii aya iliyoteremka. Yule bwana akaondoka, akaja akamwambia mtume, Thabit amesema yuogope kwa sababu fulani. Mtume akamwambia nenda ukamwambie aje kwenye majlis. Yeye si katika watu ambao thawabu zao zitapomoka. Yeye sauti yake ikipanda juu si kwa sababu kwamba yuo ni dharau, ndiyo maumbile yake. Maumbile yake akizungumza hiyo siri watasikia watu wote. Mwambie aje kwenye majlis, hana neno. Thabit akatoka nyumbani akaja kwenye majlis ya mtume. Wahisi mtume alijenga mapenzi kiasi gani kwa Thabit ibn Qais ibn Shammas. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameketi na masahaba, awauliza masahaba kuendelea nini hapa mjini? Atakujua hali za mji hapa Madina kuendelea nini? Ndio kujulia hali huko. Masahaba mwambia mtume, ya Rasulullah, kuna mwanamke fulani kila akizaa mtoto humlea, akikua yuafa, ambakisha mtoto mmoja amemlea hivi amekufa. Mwanamke ana huzuni, hana raha. Mtume akasema twendeni tukamtembelee, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, twendeni tukamtembelee. Akaondoka mtume na baadhi ya masahaba, Saidina Umar yuko ndani. Wakaenda wakagonga mlango, mtume akamwambia yule mwanamke, hali yako endeleaje? Pole, adhama Allahu ajraka. Yule mwanamke akamwambia, ya Rasulullah, inni imra'atun raqubun la walada li, mimi ni mwanamke kila nikizaa mtoto wangu yuafa, huyu aliyeondoka ndiye wa mwisho, nilikuwa namwangalia huyu, sijui tena kama nitapata mwingine. Mtume akamwambia, mtume akambadilisha akamwambia arraqubu allati yabqa waladuha. Raqub nyinyi mwaelewa ni mtu aliyefiliwa na watoto, bali mimi naelewa arraqub ni yule ambaye watoto wake wamebakia wako. Kwa hivyo watoto wako wewe raqub. Kisha mtume akamwangalia akamwambia, yamliwaza. Mtume akamwambia, ma min amri'in wala imra'atin yamutu laha thalathatun min alawlad illa adkhalahu Allahu aljanna, hakuna mwanamume yoyote wala mwanamke yoyote atakayewazika watoto wake kwa mkono wake, watoto watatu akawazika, ila huyu mtu ataingia peponi. Sasa mtume ni kama amwambia yule mwanamke, usihuzunike, wewe utaingia peponi, kwa sababu kila unazaa wazika, kila unazaa wazika. Sayyidina Umar akamwambia mtume, ya Rasulullah, basi uonaje ikiwa mtu anzika watoto wake wawili? Mtume akamwambia hata kama wawili pia ataingia peponi. Ndugu zangu Waislamu, niulize vile vile kama nilivyouliza mwanzo, baada ya mtume kutoka nyumbani kwa huyo mwanamke, wahisi huyo mwanamke amejihisi vipi? Mtume ameacha shughuli zake, ametoka nyumbani kwake, msikitini kwake, amekuja huku niliko, amekuja kufanya nini? Kunijulia hali, kunipa pole, kuniliwaza kwa kuwa nimewazika watoto wangu wote. Hii ndiyo faida ya tafakudu al-ahwal. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hata wale wanyonge wanyonge, Mtume alikuwa akiwajulia hali wanyonge. Na ndio tuizungumza hadithi mara kwa mara. Mtume alimjulia hali mwanamke aliyekuwa akifagia msikiti wake. Kuna mwanamke mtu mzima alikuwa akiufagia. Ajabu ya historia ndugu zangu, ajabu ya tarikhi. Huyu mwanamke katika vitabu vyote vya tarikhi hawakusema jina lake, kwa sababu jina si muhimu. Muhimu ni kazi aliyoifanya na sharaf aliyoipata kwa Bwana Mtume Muhammad.
Mtume amekuja msikitini, ameketi, ameangalia, mbona yule nyanya mama mtu mzima anayesafisha msikiti simuoni? Auliza masahaba, mbona simuoni fulani ambaye kila nikija husafisha msikiti, mbona simuoni? Masahaba akamwambia Mtume alikuwa mgonjwa, ghafla akafariki, tukaamua tumzike jana jana usiku, tumeona tusikusumbue. Maana masahaba walimwangalia mama mtu mzima dhaifu, mtu ambaye kwamba hata hana jina. Akamwambia Mtume, tumeona tusikusumbue, tulimzika jana usiku. Mtume akawauliza, afala kuntum adhantumuni, mbona hamkunifahamisha? Dulluni ala qabriha, nionyesheni kaburi yake iko wapi. Mtume akaacha shughuli, akaondoka na masahaba, akaambiwa kaburi ni hii. Mtume akasimama akampigia takbira nne, akamswalia yule mama, na ilhali yuko kaburini amezikwa. Mtume akamwombea dua, kisha Mtume akamwambia masahaba, haya makaburi yote mnayoyaona yalikuwa yana giza ndani, lakini hii mimi kuja hapa kumswalia huyo na kuomba dua, makaburi yote haya Mwenyezi Mungu ameyatia nuru kwa dua yangu. Huyu ndiye Mtume Muhammad. Tabia ya kujulia watu hali Mtume alikuwa anayo sallallahu alaihi wasallam. Muangalie Mtume katika vita vya Tabuk. Tabuk ni maeneo ya Roma huko. Mtume alituma na jeshi. Mtume alikwenda katika kwa ajili ya kupigana vita. Vita havikutokea. Kuanzia Madina mpaka kufika Tabuk ni mwezi mzima. Angalia ni umbali wa kiasi gani. Kisha Mtume pale pale Tabuk ameketi mwezi mzima, kurudi mwezi mzima, miezi mitatu watu hawako mjini. Wanajeshi aliyofuatana nao Mtume Tabuk ni watu 30,000. Ni kidogo 30,000. Lakini Mtume ameketi amewaangalia masahaba 30,000. Mtume akamkoa sahaba mmoja tu, akauliza masahaba, ma faala Ka'b ibn Malik, mbona simuoni Ka'b ibn Malik? Ya Rasul, watu 30,000, Ka'b ibn Malik mmoja nini? Kuweko kwake na kutokuweko kwake nini? Lakini Mtume angalia anavyowatia machoni watu wake na anavyofuatilia hali za masahaba wake. Mtume awauliza, ma faala Ka'b ibn Malik, mbona simuoni? Ana nini Ka'b ibn Malik katika watu 30,000? Muangalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kijana mdogo mdogo, kijana wa Kiyahudi, kijana wa Kiyahudi alikuwa kila nyumbani akimtumikia Mtume. Nyumba yao na nyumba ya Mtume ni majirani. Mwenyewe hutoka nyumbani akaja akamtumikia Mtume pamoja na Uyahudi wake, lakini yumpenda Mtume. Mtume ameingia nyumbani masaa ambayo yule kijana huja nyumbani kumtumikia Mtume, hamuoni kijana. Mtume akaiuliza familia yake, yuko wapi huyu kijana, mbona leo simuoni? Si masala ya kwamba ni kijana, lakini Mtume yutambua hisia. Familia yake ikamwambia Mtume ni mgonjwa. Mtume hakuketi hapo hapo, akatoka akaenda nyumbani akabisha, akamuona yule kijana yuko kitandani, babake yuko hapa kando. Mtume alipomwangalia kijana akajua huyu aondoka, yuafariki huyu, yuko katika pumzi za mwisho mwisho. Mtume akamwambia yule kijana, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, siku ya kiyama nitakushufaia. Yule kijana akamwangalia Mtume, kisha akamwangalia babake, kama kwamba yamshauri baba, nifanyeje? Mtume akamwambia tena, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul, nitakushufaia siku ya kiyama. Kijana akamwangalia baba, akamwangalia Mtume, akamwangalia baba. Baba akamfanyia ishara kwamba atia Abul Qasim, mtu Mtume. Kijana akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Roho ikamtoka. Mtume akatoka yuwacheka, ana raha. Masahaba wakamuuliza Mtume, mbona umetoka wacheka? Mtume akasema alikuwa yuenda motoni maskini, lakini sasa yuenda peponi kwa sababu yangu. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa ndugu zangu, nikiyazungumza haya ni kwa sababu tujuliane hali sisi kwa sisi.
Tujue kwamba tabia ya kujuliana hali ndiyo tabia ya mtume wetu Muhammad. Masahaba wamekwenda vitani, watu wamepigana. Baada ya vita mtume auliza masahaba, nani hayuko? Masahaba ambia mtume fulani hayuko. Hayuko. Mtume auliza, nani mwingine hayuko? Nani mwingine? Mtume atajua mmoja mmoja mpaka akiuliza mara ya mwisho, nani hayuko? Masahaba wakanyamaza. Mtume akamwambia, lakini mimi simuoni fulani, walakini afqadu Julaibiban, mimi simuoni Julaibibi hapa. Julaibibi yuko wapi? Masahaba kama kweli Julaibibi ni sahaba maskini fukara ambaye hata masahaba wengine hawakumtia akilini, lakini Mtume Muhammad amemtia akilini. Aambia masahaba, lakini mimi simuoni Julaibibi. Ndio masahaba watanabahi, kweli na Julaibibi pia hayuko. Mtume akamwambia tumtafuteni. Mtume akasimama mwenyewe akaanza kumtafuta. Wakamtafuta, wakaenda wakamkuta mahali ameuliwa, amelala, lakini kando yake kuna makafiri saba. Mtume akasema subhanallah, qatala sab'atan faqataluhu, ameua makafiri saba peke yake, mwisho ameuliwa yeye. Watu wote katika kuzikwa walichimbiwa wakazikwa. Ilipofika wakati wa Julaibibi kuzikwa, Mtume alishuka mwenyewe mwanandani. Kisha Mtume akamwambia mleteni, akambeba mwenyewe akamlaza pale mahali pake mwanandani. Kisha akasema, ya Rabbi, na kushuhudisha kwamba huyu ninayemweka hapa alikuwa yuanipenda na mimi nampenda. Hii ndugu zangu ndio hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Si kwamba alikuwa akiwajua matajiri peke yake, la, hata maskini, hata wale wanaonekana hawana charo, hata wale waliokuwa wakionekana ni madhaifu, Mtume Muhammad alikuwa akiwatia akilini na alikuwa akiwajulia hali ikiwa hawako. Mtume ameketi na masahaba siku moja. Kuna sahaba huja kwa Mtume na kila akija huja na mtoto wake. Ana mtoto wake wa kiume mdogo ampenda. Mtume siku moja ameketi kwenye majlis, akiangalia hakumuona. Akauliza masahaba, mbona fulani hayuko? Kawaida yake uketi hapa, mbona simuoni leo? Masahaba akamwambia Mtume amefiliwa na yule mtoto wake, amefariki. Mtume akamwambia twendeni, twendeni. Masahaba Mtume wakaondoka, waenda kumtembelea, waenda kumpa pole. Wakatembea mpaka kwa yule bwana. Wakifika wakamkuta yule bwana yualia, ameketi ana huzuni. Mtume akampa pole, kisha akamwambia, waonaje huyu mtoto lau angeliishi, kisha mambo yale yatakavyokuwa, na waonaje leo mtoto wako ameondoka duniani? Siku ya Kiyama pepo ina milango minane. Mtume aomba siku ya Kiyama mlango wowote wa pepo utakaofika utamkuta mtoto wako amesimama ya kupokea, baba karibu, baba karibu. Waonaje kati ya hao mawili, aendelee kuishi au atangulie ukamkuta kule peponi kwenye milango akukaribisha? Kama Mtume, afadhali atangulie akanikaribishe peponi. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, huyu ni Mtume. Bali Mtume Muhammad alikuwa akizijua hali za maswahaba hata kupitia kwa nyuso zao. Si kila mtu ndugu zangu aweza kukwambia na matatizo. Hii ni Ramadhani. Kuna baadhi ya watu, wallahi niko saumuni, niko hapa mbele yenu, kuna baadhi ya watu twaswali nao Ijumaa hapa na hawajui leo watafuturu nini, na kutembea aombe hawezi, yuwaona haya, yuwaona aibu. Mimi ningemfanya basi nyumbani hakuna futari, niangalie. Kuna watu hawana, lakini nakwenda akaombe pia yuona haya. Sasa Mtume Muhammad alayhi salam, namna alivyokuwa akijishughulisha na watu wake, alikuwa akiwaangalia sura zao tu, unajua huyu hayuko sawa huyu. Na ndiyo ile hadithi maarufu ya Sayyidina Abu Hurairah tumezungumza mara kwa mara. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume amewaswalisha masahaba. Sayyidina Abu Hurairah amesema, nimeswali nyuma ya Mtume salatu al-Isha, na mimi nahisi Tumbo zangu na uti wangu wa mgongo zashikana, nahisi hivyo kwa sababu ya njaa. Abu Huraira asema nikaketi, tulipotoka kuna barabara kubwa ambayo watu wote wapita, nikaketi pale barabarani, ikawa naangalia hayo nikupita, nani hapa ambaye aweza akanifaa kwa siku ya leo? Asema ghafla kabla Sayyidina Abubakar kumwambia nasikia njaa siwezi, nawe na haya. Sasa akaambia Sayyidina Abubakar, kuna aya kwenye Qur'an nimesahau. Aya gani? Amwambia aya ni yasema. Sayyidina Abubakar akamwambia basi ifikirie, akaenda zake. Akaja Sayyidina Umar. Abu Huraira asema nikafikiria pengine atanielewa, akiangalia hii sura yangu atajua huyu ana njaa. Sayyidina Umar alipofika naye nikamwambia kuna aya, kuna aya, akanambia ifikirie, ukikumbuka utakuja kuniuliza. Kisha akapita Mtume. Asema hapo ikawa naona haya kumwambia Mtume njaa yanimaliza. Asema akamwambia Mtume kuna aya, kuna aya, kuna aya. Mtume akaniangalia akaniambia twende nyumbani. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yaani Mtume ashamwangalia sura, ashamjua hakuna aya, hakuna hadithi, hakuna maneno, hakuna zuoni, hakuna chochote. Huyu bwana asubiri ana njaa huyu. Kaambia twende nyumbani. Mtume akaingia kwa mmoja kati ya wakeze akamuuliza kuna chochote? Yule akamwambia naam, kuna maziwa. Angalia tabia ya Mtume. Mtume ametoka kuacha maziwa, akamuuliza mkewe yametoka wapi? Si kwamba Mtume alipoona kuna maziwa amekunwa. Wacha baadhi yetu ukiingia nyumbani ukiona kuna carpet mpya, kuna makochi mapya, TV mbadilishwa, kuna nini, huulizi. Wasa mke wangu ni hodari kutafuta. Mashallah, mke wangu ana akili sana. Mimi nikifika nyumbani kila siku nafikiri kuku bwana, na pesa naacha 200 tu. Kuku ama hapana. Wewe wajuaje kama hawa kuku watoka sehemu gani? Mtume akiona kitu nyumbani alikuwa akikiuliza chatoka wapi hichi? Kwa sababu anajua kwamba si yeye aliyekileta. Mtume akamuuliza, haya maziwa yanatoka wapi wakati mimi nimeondoka sikuacha kitu? Akamwambia jirani fulani ameleta, amesema ni yako. Mtume akamwambia sawa. Akamuita Abu Huraira, njoo. Alipoingia akamwambia nenda msikitini, kawaite wale wanaoenda msikitini. Wote wana njaa wale, kawaita waambie waje. Maziwa yenyewe yamtosha mtu mmoja. Kisha ameambiwa kawaite watu msikitini. Katika hadithi yasema ni karibu watu 400. Na yeye njaa imemwambata, lakini amri ya Mtume akaenda akawaita. Mtume akampa maziwa Abu Huraira. Abu Huraira asema matarajio atanambia mimi nianze kunywa, akanambia anza kuwapa watu wengine. Sasa kila mtu yuanywa shibe yake. Abu Huraira asema mtu akimaliza kunywa, nikichukua kile chombo huwa naangalia yako. Asema nikiangalia nakuta bado maziwa yako vile vile, nampa mwingine. Wakanywa watu wote mpaka wakamalizika, na kila anayekunywa yuaenda katika miujiza ya Mtume. Akabakia Mtume na Abu Huraira. Mtume akamwambia Abu Huraira, tumebakia watu wawili hapa, sasa nani ataanza? Akamwambia nitaanza mimi ya Rasulullah. Mtume akamwambia kunywa. Abu Huraira akanywa, akamwambia Mtume tosha. Mtume akamwambia bado ongeza. Akanywa, tosha. Akamwambia Mtume akamwambia ongeza mara ya tatu. Abu Huraira asema nikanywa mpaka nikawa hata kupumua sasa napumua kwa tabu. Nikamwambia Mtume tosha. Akaniambia ongeza mara nne. Nikamwambia sina tena mahali pa kuyaweka. Mtume akachukua yeye akanywa, akinywa Mtume akamalizika. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Lakini mwangalie Mtume yuwajua matatizo ya masahaba wake mpaka kupitia kwa nyuso zao. Kuangalia sura ajua huyu hakuna aya wala hadithi, hii njaa yamtatiza huyu. Basi ndugu zangu Waislamu, tabia hii ndio waliorithi masahaba wa Mtume na watu wema waliopita. Miongoni mwa waliorithi tabia hii ni Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Umar katika waliorithi hii tabia. Sayyidina Umar usiku alikuwa halali, alikuwa akizunguka Madina nzima. Ima atazunguka na Sayyidina Abdurrahman ibn Auf au atazunguka na mtumishi wake alikuwa akiitwa Aslam.
Wazunguka tu Madina wajue kuna watu wa koroma usiku, wao wazunguka wajue kuna matatizo gani. Siku moja jana Sayyidina Abdurrahman katika kuzunguka zunguka, wakenda nje ya mji wa Madina, wakaona kuna hema limewekwa. Sayyidina Umar akimwangalia pale nje akamwona bwana anazunguka zunguka, yuenda huko akaenda huko. Akamwambia una nini? Akamwambia mimi nimetoka safari na mke wangu ni mjamzito, tumekuja hapa Madina, lakini mke wangu uchungu umemshika, yuko ndani, sijui nifanye nini. Sayyidina Umar akatoka mbio akaenda kwa mkewe Ummu Kulthum binti ya Sayyidina Ali. Akaenda kwa Ummu Kulthum akamwambia, akamwamsha, akamwambia kuna kheri, uko tayari? Kuna thawabu tukazipatilize. Mke ni binti ya Sayyidina Ali, akamwambia niko tayari. Wakatoka. Wakati watoka, Sayyidina Umar akabeba kabisa kifuko cha unga. Abdurrahman ibn Auf amwambia nipe nikubebee, amwambia madhambi yangu utanibebea? Ikiwa huwezi kumbebea madhambi, wacha kifuko cha unga nikibebe mwenyewe. Wakafika pale na ashamwambia mkewe, amechukua safuria. Wakifika Sayyidina Umar ametafuta mawe, ameweka maweko matatu, amwambia Abdurrahman tutafute kuni. Kuni zimeletwa, mkewe ashamwambia ingia ndani msaidie mwenzako mazazi. Amekwenda yule aliyemsaidia Sayyidina Umar huku nje, ashachukua kisafuria, amewasha moto tayari, yuatengeza uji. Sayyidina Umar ameinama mwenyewe yuvivia ule moto uliopata kuwaka na ndevu zake. Yule bwana mwenye mke mpaka ameshangaa, yuangalia, nani huyu? Mbona yafanyika hivi? Mpaka mke akazaa salama. Akimaliza kuzaa, Sayyidina Umar akamwambia mkewe, uji huo mpe, amemalizikiwa na nguvu huyo. Yule mama akapewa uji akanywa. Walipomaliza kumhudumia, Sayyidina Umar akamwambia huyu bwana, kesho ukiingia Madina ulizia nyumbani kwa Amirul Mu'minin upelekwe, atakusaidia. Yule bwana asema nilipopelekwa nikaambiwa huyu ndiye Amirul Mu'minin, nikashtuka. Yani yule wa jana aliyekuwa ameinama yuwavivia moto, yuenda mbio huku na huku, yuwatengeza uji, kumbe ndio Amirul Mu'minin. Lakini watu walikuwa wakiangalia, watu walikuwa wamerithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ndugu zangu Waislamu, tusichukue muda mrefu kuzungumza haya, lakini niwamalizie haya ambayo tuyazungumza. Si lazima unayemjulia hali awe ni Muislamu peke yake. Maadamu mtu ni jirani yako, hata kama si Muislamu, tabia ya Uislamu mjulie hali hivyo hivyo. Pengine kule kumjulia hali kwako kutamfanya na yeye moyo wake ulainike, aone mazuri ya Uislamu asilimu. Wanasema Abu Hanifa, katika mmoja wanazuoni wa Kiislamu, wanasema Abu Hanifa alikuwa ana jirani yake Yahudi mlevi, Yahudi kisha mlevi chakari. Huyu bwana kila siku baada al-ishai saa 3 saa 4 ashalewa, yuko teletele. Alikuwa akipiga makelele akiwafanyia watu fujo pale mtaani, na ile fujo katika watu iliyokuwa ikiwagusa ni Abu Hanifa, lakini Abu Hanifa hamkatazi. Huyu bwana alikuwa akiimba mashairi akisema, adhauni wa ayu fatan adha'u liyawmi karihatin wa sadadi faghri. Alikuwa akisema wamenipoteza na wamenipoteza kijana mzuri sana, lakini kwa kelele, fujo. Basi aimbe hayo mashairi yake, watu hawapati usingizi kwa sababu ya fujo zake, mpaka usingizi mchukue. Sayyidina Abu Hanifa siku moja imefika ule muda, ajua muda wa kelele umefika, hasikii kelele. Ameuliza watu wake wa nyumbani, mbona leo sisikii yale mambo ya adhauni, mko wapi huyo? Familia yake ikamwambia huna habari, leo mchana amfanya kosa, ameshikwa na shurta polisi, yaonekana yuko jela, ashafungwa huyo. Sayyidina Abu Hanifa, al-Imam al-Azam Abu Hanifa, hakusema kwamba leo mtapata usingizi mzuri, wala hakusema kwamba ni afadhali angalau afunge kelele kila siku mtaani. Hapana, akavaa majuba yake, akavaa kilemba chake, akatoka akenda jela. Wale askari jela wamjua Abu Hanifa, mwanachuoni, imamu, Wakamuuliza, ya Imam, kuna nini? Akamwambia, kuna jirani yangu ambaye huwa yanifanyia kelele kila siku, lakini leo kelele yake sijaiona, sijaisikia, na nasikia nyinyi mmemshika. Nani? Akawatajia jina. Wale akamwambia, huyu amfanya makosa, basi umejisumbua kutoka nyumbani kwa ajili ya huyu. Akamwambia, jirani yangu, nina haki ya kumjulia. Wale wakamwambia, tutamtoa kwa sababu ya heshima yako. Yule bwana akatolewa. Abu Hanifa akamshika mkono akamwambia, twenzetu nyumbani ukaendelee na kazi yako. Wakati wako njiani, Abu Hanifa akamuuliza akasema, kila siku wewe wasema adhauni, wamenipoteza. Akamwambia, je, nimekupoteza? Akamwambia, la, hukunipoteza, umefanya haki ya ujirani na mimi sasa niko tayari kusilimu. Kipi kimemvutia? Jambo dogo tu, kwamba huyu bwana namuudhi kila siku na kelele, lakini kelele zangu hazikumwathiri. Nimeshikwa, ameacha usingizi wake, amekuja jela kunisaidia nitolewe. Ndugu zangu Waislamu, hii ni Ramadhani, tujulianeni hali. Yule ambaye tumuona ana dhiki tumsaidieni, na yeyote ambaye aona mkono wake umefunguka vizuri amwangalie ambaye kwamba yuamuona ana dhiki amsaidie. Si kila mmoja katika sisi, haswa Ramadhani kama hii, ana uwezo wa kuwanunulia watoto wake nguo za sikukuu. Si kila mmoja katika sisi Ramadhani hii ana uwezo wa kuwafuturisha familia yake futari 4, 5, 6. Wakati katika sisi kuna watu hajazoea kufuturu futari moja. Kuna baadhi yetu hapa akiingia kwenye nyumba, matumizi aliyoyaacha ni futari kama 4, 5 hivi, futari 4, 5 hizo yuala peke yake. Kwa nini futari zile 4, 5, 6 haupunguzi ukamwangalia mwingine ukampelekea, wewe ukajibakishia futari 2, futari 1, kwa sababu na mwingine naye apate. Tukiyafanya haya ndugu zangu, tutakuwa na sisi tumefuata tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyozungumza na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.